Mwana HAS_BILLION wanasema siku zote kizuri hujiuza, lakini kibaya hujitembeza. Yes, kizuri hujiuza na siku zote kibaya hujitembeza. Leo Harmonize amethibitisha msemo huo wahenga walionena miaka kadhaa kabla hata mwana HAS_BILLION bado jua hili hujaweza kufikiriwa kama unaweza ukawepo ama kuliona. By the way, pia ilikuwa ni kipindi ambacho bado yani hata HAS_BILLION sikuwa na airtime kabisa kufikiriwa, yani mama na baba walikuwa bado kabisa hawajawahi kufikiria kwamba anaweza kukutana, na mwisho wa siku HAS_BILLION kasogea kama hivi karibu na masikio yako kupitia simu yako, tablet, kompyuta ama kifaa chochote kile ambacho wewe umekuwa ukikitumia. Leo hii, mbali na kwamba msemo huo umetumiwa enzi na enzi, unathibitika kupitia Harmonize ambaye ameshindwa kabisa kujizuia mara baada ya ALIKIBA kuweza kuiachia albamu yake, na nina uhakika straight kutokea nchini Marekani kwenye chumba ambacho alikuwa amekaa, alikuwa na simu yake anatazama live, yani mbashara kupitia vyombo vya habari vya wale ambao walikuwa wameenda hewani live kabisa, na ninajua lile vibe la mrembo Nandy, vibe la Ommy Dimpoz, vibe la Juma Jux, vibe la Shilole aliyetaka kubwagika chini eti kisa kiatu. I know umeiona, lakini kama bado hujaiona mwana HAS_BILLION, sikupi pole, nikupe hongera kwa sababu hii video umekutana nayo, na ndani ya hii video utaona namna ambavyo alikuwa na wewe suka, namna ambavyo alikuwa anahangaika kuhakikisha kwamba na yeye anakuwa ni sehemu ya wale ambao wanaonekana kuwa comfortable. Nasema wanaonekana kuwa comfortable. Alikuwa pia ni miongoni mwa warembo ambao najua walizikonga nyoyo za wana HAS_BILLION walio wengi waliofanikiwa kuweza kufika eneo la tukio. Sasa kutokea nchini Marekani ambapo Harmonize anaendelea na show zake, unaambiwa Harmonize ameweza kushare na sisi kwa kutumia ukurasa wa Instagram na ametumia Insta story page yake kabisa maarufu ambayo tumekuwa tukifahamu mimi pamoja na wewe kuweza kuiposti album ya ALIKIBA. Na hapa nina uhakika hakujificha wakati anaiposti, bali ni wakati ambao mara baada ya kuweza kuiona akasema, kiukweli kabisa nisipoiposti hii moyo wangu lazima uranduke. Yani wanasema kile kirandurandu lazima kiuteke moyo wako. Na Harmonize kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram yenye wafuasi zaidi ya milioni 7 na laki 4 akathubutu kwenda kuscreenshot video moja wapo kwenye album ya ALIKIBA kwa kutumia cover, akaichukua kama ilivyo, na then baadaye akaisogeza kwenye akaunti yake ya Instagram akaiposti na ikawafikia wana HAS_BILLION. Mara baada ya Harmonize kuweza kuiposti, unaambiwa mwana HAS_BILLION hii cover ambayo ilikuwa imeandikwa ALIKIBA Only One King, nadhani pia unaweza ukawa unaona, japo kuna maneno ambayo pembezoni hayaonekani. Harmonize akamvisha na kofia ya ufalme kama ambavyo pia unaweza ukawa unaona hapo juu. Ameandika pia na caption kusindikiza na kuthibitisha ya kwamba ameshindwa kabisa kujizuia kwa kile ambacho amekiona, yani ule moto wa ALIKIBA. Harmonize ameshindwa kabisa kujizuia, ni moto ambao ulikuwa hauzuiriki. Na wananzengo wana HAS_BILLION wanakuambia alipokuwa amekaa alikuwa anaitazama hii video akapray wimbo wa kwanza hadi wa mwisho, lakini naamini miongoni mwa nyimbo ambazo zilimkonga nyoyo ni wimbo wa ALIKIBA featuring Diamond. Nadhani pia umeusikiliza eh? Ni moja kati ya nyimbo ambazo pia zimeweza kuvunja rekodi kwenye upande wa mtandao wa YouTube, lakini pia kuvunja rekodi kwenye mitandao ya kijamii, na ni moja kati ya nyimbo pia ambazo zimeweza kuiandika historia. Harmonize aliweza kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Big Tunes, akaivisha pia kofia ya ufalme. Big Tunes, BIGTUNES, Big Tunes. Na mara baada ya kuweza kufanya hivyo Akaiweka na cover ambayo imeandikwa ALIKIBA na kwa chini kaandikwa Only One King. Na mara baada ya kuweza kufanya hivyo, akawaambia wana HAS-BILLION ya kwamba mimi kama Konde Boy ninaitazama na kuisikiliza album ya ALIKIBA nikiwa ninapatikana Los Angeles, California nchini Marekani. Na hapo ndipo ambapo anaendelea na mambo yake mengine kutokea kule akiwa na tune in, na uhakika pia bado anasikiliza album. Lakini pia mwana HAS-BILLION, kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii, nina uhakika sio Harmonize pekee ambaye aliweza kuposti hili jambo, wapo wengi sana. Nandy alikuwa ni miongoni mwa warembo ambao walithubutu kutumia akaunti yake pia Instagram na kuweza kushare na kuambia watu kuhusiana na ukubwa wa ALIKIBA, lakini pia listening part na namna ambavyo atahudhuria, vyote aliamua kuviweka hivyo, akiamini ya kwamba ni lazima atafika eneo la tukio na ni lazima ataenda pale kuweza kumsapoti pia ALIKIBA akiwa kama brother. Na tulijionea pia akiwa pale alisema the only king is right here. Niacheje kwa mfano ama niachaje kwa mfano, nafanya vipi nisiweke kwa mfano? E bwana, akawa ameamua kufanya hivyo na kuweza kuhudhuria pia kwenye party. Nilimwona pia Jux akiwa miongoni mwa watu ambao walipata nafasi pia kuweza kufika pale, na kwenye hii video pia kama ambavyo unaweza kuwa unaiona, nadhani pia unapata nafasi ya kuweza kuona. Yes, ndani ya hii pia of course tunapata ya time ya kuweza kumwona pia Jux akiwa amefika eneo la tukio. Vipi tunapolitaja jina la Shilole kwa upande wako unalipokeaje? Shilole amekuwa ni miongoni mwa watu ambao amepata fursa ya kuweza kufika pia eneo la tukio, na ni miongoni mwa watu pia ambao wamepata ya time ya kuweza kufika pale. Watu wakasema yes, Shilole bwana ameanza kumsapoti ALIKIBA, na tunafahamu vizuri, yani hii sio ya kupepesa. Mrembo Shilole ana ukaribu wa hali ya juu na Diamond Platnumz, anamwita mdogo wake, lakini pia anamshukuru kwa sapoti mara nyingi ambayo amekuwa akimpatia kwenye biashara zake. Amekuwa akionekana karibia kwenye engo nyingi ambazo Diamond Platnumz amekuwa akizifanya, lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo vinakumbukwa na wana HAS-BILLION walio wengi zaidi, ukiachana hii video ambayo unaitazama this time around, ni kwamba pia ni miongoni mwa watu ambao amekuwa akipeleka pia watu kwenye ofisi ya Shilole. Ofisi ya Shilole naizungumzia sehemu ambayo amekuwa akiuza chakula na kuhakikisha kwamba biashara zake pia zinaenda. Hivyo ndivyo ambavyo imekuwa, lakini pia nyomi ya watu ilikuwa haiongereki. Watu walikuwa ni wengi waliopata nafasi ya kuweza kufika pale, pia nao waliweza kusogea pale, watakapata nafasi nzuri kabisa kuweza kujumuika na crew nzima ya Kings Music ambao walikuwa pale pia, wote kwa pamoja akawa na enjoy maisha ambayo alikuwa anaendelea kwenye listening part kama ambavyo inaweza ukawa unaona. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vilijitokeza, watu wakaongea maneno mengi. E bwana, mrembo Esha Buheti alipata nafasi ya kuweza kukaa kwenye self na ALIKIBA. Waliosema anajipendekeza sana wakafanikiwa kuweza kuona pale, na ALIKIBA akathibitisha kwamba hana tatizo na Esha Buheti. Kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea. Nikwambia kitu kimoja tu, kaa chonjo, I'm coming for you.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,